Talking about Kenyan music, kiukweli Kenya kwa ujumla, sio tu kwenye muziki, Kenya ina vipaji vingi sana, hata dance, waigizaji na kwenye muziki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hivi issue kubwa ambayo inazungumziwa ni kuhusu muziki wa Kenya.
Yeah.
Ningependa kauli yako.
Kauli yangu. Kauli yangu sana sana ni, na ningependa pia watu wapate clear sana, na nimetoka hata kwenye Citizen TV na watu wameongea. I think tunachosema na mimi kenye nachosema, mimi mwenyewe nimekuwa hapa kwenye Mambo Mseto kutoka hata yani kabla hata Wakenya wanijue vizuri. Nikuja hapa nilikuwa naimba hip hop. Kuja hapa nilikuwa naimba hip hop.
Yeah.
Kama ni interview Mambo Mseto ningekuja Tuesday tu.
Yeah.
Kwa sababu mara mingi hapa kama hata yani ile naogopa mzade yani ile sana, kwa sababu hatukuwa tumezoeana kwa kikweli, hatukuwa tumekusumbua, tumekupigia simu zaidi ya sijui ngapi yani.
Umekuja kitambo mara nyingi.
Unajua, lakini kuna wakati mmoja tulifanya ngoma na mzade, unajua unaona support sana kusema tu kweli, na unasema unapenda mtu akijiamini. So tukupigia simu na rafiki yangu tumefanya ngoma na Uli Dave. Tukakwambia ni aje tunaitwa hivi, tumefanya ngoma na Uli Dave. Ukamuuliza Didi, ndio Uli Dave namjua, lakini wewe ni nani? Jitambulishe, jitambulishe, jiamini kama msanii. I think hapo ndo tulikuja interview yetu ya kwanza na hivyo. So mziki support ipo. I think kenye wasanii wana push for ni tu mziki maybe support ipande kidogo.
Very true.
Kwa sababu kuna place unapata ndio mziki wa Kenya unachezwa hapo, but unapata mziki ya area nyingine inachezwa zaidi than yetu.
Zaidi.
So unaona hiyo ndo wasee wanapigania.
Kweli. Wanalalamika.
Maybe wasanii wataiongea na hasira, maybe watakuwa emotional, maybe watu wanakuarusana na nini na nini, but hata wewe mzazi unajua kuna area zingine ukiingia unasikia hata mimi mwenyewe nakaa nasikia ngoma kadhaa za nje kabla nisikie mmoja ya Kikenya.
Ya Kenya.
So I guess hiyo ndio kitu wasanii wana support.
Inakera.
Hiyo ndio inakera. So which is right.
Of which is right.
Na mimi na support. Nasema ndio unajua hata sisi kwa hapa kwa tunaitwa show ama kwa hapa tunajiita wasanii, of course tunachezwa. Of course tunachezwa.
Yeah.
Juu mimi nachezwa Mambo Mseto, Flash anacheza, umekuwa ukinicheza kutoka ile siku nilikuwa naimba hip hop, nikabadilisha, nikaanza kuimba, nikafanya nini?
Yeah. Yeah.
Nimekuja hapa countless times. But I think kenye wasanii wanasukuma na ile nini kinakuja ni very maybe sasa ndio unajua kitu kisemekana sometimes inatoka na vita, inatoka na mambo nini na watu kukwaruzana, but mziki watu wanataka tu maybe kama percent iko 30 iende maybe ipande kidogo.
Iongeze.
Lakini mimi nasema bado tunachezwa, bado na support.
Okay.
Na I think hata wasanii wakipigania hii wanapigana sana juu ule msanii mwenyewe ako hapa, ako Bungoma, ako wapi. Juu sema kama mzade wewe umeshika sema mtu kama Dufla, na wasanii wengi sana uenda ukatoa hivyo. So what if every radio presenter ama every person mwenye ako in a place of power, tukishikana pia na wasanii, tushikane hivyo pia tuinue industry.
Tuinue industry. Okay.
Itakuwa sasa mziki iko mbele.
Okay.
But mimi mwenyewe nikisema hapa najua itarekodiwa hiyo mziki nini. Mzade mimi mwenyewe personally amenisupport. Unaget? Mzade amenisupport, Mseto East Africa amenisupport ili kufika hapa. Unaget? Sisi tunataka yani kila mtu tu come through. Sisi wote tuko hivyo ndio mziki wa Kenya uende mbele.
Uweze kupenya. Napigia mstari maneno ambayo ameyasema. Let's tuongeze jitihada za kuweza kuinua zaidi muziki wa Kenya. Hata kwa wewe shabiki, unajua sio tu kwa presenter, sio tu kwa wasanii kusema, bali pia wewe kama shabiki unataka uchukue ile hatua ya kusema kwamba now we request more Kenya.
Yeah. Na wasanii pia ningependa kuwatolea kauli. Napenda kuwaambia tu pia wasanii. Wasanii pia sana sana chipukizi wale wanakuja na nini na nini. Mimi mwenyewe the reason why tunaweza kwa mtu anaweza dhania Moji na Mzade ni marafiki. Hatuko marafiki juu mimi ni msanii mkubwa. Tuko marafiki juu mimi na Mzade tumejuana miaka kama 7.
Yeah, yeah.
Unaelewa? Mzade ameniona kama sina masharubu, unajua?
Yeah.
Unajua juu tumekuwa nikimtafuta, tukikuja hapa Citizen tunamngojea, sometimes tunakuja hivi.
Yeah. Yeah.
Kama hata sasa mimi sikuwa nimekuja interview, nimekuja Citizen biashara nyingine, but nimeingia nikusalimie, ndio hiyo relationship na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo wasanii tupambane kabisa.
Yeah.
Ndio wala tukisema mtanania kucheza muziki wangu, huko wewe ulifikisha huko, wewe ulifanya kazi yako, ulifanya muziki mzuri. Na si wote tuende mseto.
Very true. Habari ndio hiyo. Pamoja twende mseto. Thank you so much mzee wa Vimbada, mimi nakuita mzee wa Vimbada, mzee wa power. Sio Vimbada ni power. Moji Short Baba wazee. Energy hatari mtu wangu ambao unaipata kwenye mseto.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.